Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
La msaidizi. Msaidizi ni muhimu, hata msaidizi ambaye atamsaidia, sio msaidizi ambaye atamsikiliza tena kocha kwa wakati huu. Yaani kwa wakati huu mwanzo hapa anahitaji msaidizi ambaye atamuonyesha njia, au sio?
Uvumilivu haukutakiwa sasa. Uvumilivu unatakiwa kipindi kirefu sana.
Ulitakiwa muda mrefu sana. Mbona muda mrefu? Tuvumilie miaka yote ama hatukuamua lini tunaanza uvumilivu?
Kuvumilia wakati exactly. Yaani hatukuamua wapi tunaanza kuvumilia kwa kuwa na mipango mizuri.
Yes.
Kwamba sasa
Sasa hivi unafikiri kwa hii picha ambayo umeipata ama mimi nimeipata tayari baada ya kupatikana kocha huko nje duniani, Ulaya huko, sio kwa wenzetu sababu wametuacha sana. Wenzako ni wale ambao unakaribiana nao. Yaani huwa watumii nguvu kubwa sana kumuelezea kocha, watu tumepata kocha, unaimwaga CV yake pale. Hii huoni inaleta sasa hali ya watu kuamini tuko sehemu sahihi kwa sababu amepatikana kocha viwango vikubwa, kwa sababu nguvu wanaitumia TFF wangekuwa wanatuonyesha uhalisia. Bana, tumempata kocha na tuna mipango naye muda mrefu pengine. Kwa sababu hii ambayo hichi walichokifanya TFF kuonyesha CV ya kocha ni kutaka kuwaridhisha Watanzania. Bana, tumepata kocha wa maana.
na nafikiri Watanzania ifike pia mahala ni kwamba waachane huko, waondoke huko. Ni lazima wote tukubali sasa kuanza kuangalia mpira vizuri na kujifunza pia. Sio wajibu tu wa viongozi ama wajibu tu wa waandishi wa habari. No, mashabiki tena mimi nashukuru siku hizi asilimia inaanza, of course wapo wale ambao wengine, lakini kuna asilimia fulani inaongezeka ya watu kutambua mpira vizuri. Kwa siku hizi sio wanababaishwa kirahisi ama kuambiwa maneno ni kirahisi mno hivi ya kuwaliwaza liwaza. Wanajua wanachokifanya. Of course TFF sio kwamba nao wanakosa, hapana, kazi yao ni kuajiri. Wenyewe wanatafuta kocha, analipwa na naye, I don't know, maybe serikali. Kwa hiyo wenyewe kazi yao ni kutafuta kocha ambaye atabidi aje kwa kipindi hiko, kwa sababu kuna kutengeneza mpira kwa muda mrefu, na katika muda huo ni lazima pia ucheze mashindano. Vinginevyo inabidi tu walete CAF na FIFA kwamba kwa kipindi cha muda fulani sisi mtuondoe kwenye ratiba zenu, hatutakuwa tunacheza, labda tunaandaa kitu fulani. Ndio option. Vinginevyo itabidi lazima uwe na mipango kwamba bwana, mpango wetu wa muda mrefu tunafanya kitu gani, na kwa sasa hivi muda mfupi tunaleta kocha namna gani katika kipindi hiki. Kwa wamefanya TFF wamefanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya, no problem kabisa. Mimi sina shida nao hata kidogo, na sioni kosa lolote walichokifanya, kwa sababu ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Kwa issue ni kwamba kwa sasa wamefanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa sasa. Kwa Watanzania tuanze kudai sasa as a nation, kwa taifa kwa ujumla, nini ambacho tunatakiwa kufanya zaidi, ambapo itaondokana na hapo unaposema kwamba tu kocha tu akishateuliwa hakuna vitu vingi vinavyoelezwa. Sasa hiyo ni stage nyingine ambayo tunahitaji kweli kuvuja jasho, yani jinsi gani tunavyofanya kuondokana huko, kwa sababu hawa ambao tunawatumia saa hizi hawatakuwa milele. Yani katika hii class yao hii sasa hivi ndio tunasema hili ni kundi la wachezaji ambao wazuri, kina Mbwana, Msuva, sijui Midi, wakina nani. Tunawaona sasa hizi wanaanza kuondoka, what next? Kwa sababu hata hawa sasa hivi mara nyingi mimi hata nikaaga hapa huwa naogopaga kabisa kuwasema moja kwa moja ya wachezaji, kwa sababu iko siku anakuja kutudai, wapi na lini mmewahi kunitengeneza nyie, lini? Yani wachezaji wengi hao tunawaona hapa ni juhudi zao binafsi tu, yani wanaamua kweli. Yani kuna muda ukiona vitu vinashindikana katika mechi uwanjani, that's it, ndio level pale walipofikia. Hakuna sehemu ambayo tuliwahi kusema sasa tunaanza kutengeneza kundi la wachezaji kimwili, kimbinu, kiufundi, kiakili, kwamba watakwenda kufanikiwa huko baadaye, tutengeneze timu bora kabisa ya taifa. Bado hatujafanya hivyo, huwa tunaanzaga tu pap, afu kuna sehemu hakuna mwendelezo. Tutakaa hapa tutasema wajua TFF hiki, TFF kile. Kwa taifa kama la Tanzania, TFF peke yao hawatoshi. Kuna mataifa ambayo wanahitaji tu chama cha soka tu ama shirikisho la soka peke yao. Yani England hawahitaji tena serikali kwa ujumla, Brazil hawahitaji tena serikali, Ujerumani, Hispania, sijui Ufaransa, au huko walishatoka, walishapiga watu, hawahitaji tena serikali. Kwa wanajua nini ambacho kinatakiwa. Of course hapa na pale serikali huwa wanafanya vitu vyao, lakini sio kwa ukubwa huo. Lakini kwa nchi kama Tanzania tunahitaji wote nguvu moja. Kama kweli tumeamua mayai yetu yote kuweka kwenye kikapu cha TFF peke yake, kila la heri.
Kwa sababu ili tuwe na haki ya kumlalamikia kocha, tuwe na haki ya kusema pengine kocha ndio anatukwamisha, Tujiridhishe kwamba maeneo yote yamekamilika. Unajua kocha ni eneo la mwisho kabisa.
Yes. La mwisho, especially kocha wa timu ya taifa.
La mwisho kabisa. Timu ya taifa. Kwa sababu kama tunazungumza huko kwa vilabu na mambo mengine yako sawa, lakini kwa timu ya taifa ndio kabisa.
Ndo kabisa.
Kocha atalaumiwa mno. Ataletwa hapa kocha wa viwango vikubwa, itatoka pesa nyingi kweli kweli.
Na nadhani hapo hapo tupigie mstari kwenye, pamoja na kwamba wengine hawaamini kupitia subira, tuweke tu subira kwa sababu ni muda mchache sana umebaki mwalimu akaanze kibarua chake rasmi, kwamba itabidi achague kikosi cha kwenda kupambana na Uganda. So hata kitakachotokea tusilaumu, maana tunaweza tukapigwa nyingi alafu mwisho wa siku tukaanza kulialia.
Mi nafikiri kwenye uvumilivu na subra, mashabiki watakuwa wapo kwenye nyakati ngumu sana. Ili uwe mvumilivu ni lazima ujue unasubiria nini. Sisi kama taifa yani hata George, labda nikupe mtihani. Wamekuja mashabiki ambao wanailaumu timu ya taifa, waambie wavumilie nini kwa muda gani, alafu watapata nini.
Kwa sababu hata asipovumilia haisaidii pia.
Yes, kwa hiyo kama mshabiki huna cha kumshawishi kumwambia unavumilia nini na kwa wakati gani, lazima tu atademand matokeo hapo hapo, lazima tu atalaumu kwamba hatupo kwenye mwelekeo sahihi.
Sasa kiuhalisia ndo hatuwezi kuyapata haya matokeo ya haraka, fumba na kufumbua.
No, Nasi yuko sahihi.
Nifanye nini sasa kama shabiki?
Kama mshabiki haijalishi kuna process nyuma yake ama hamna. Mshabiki siku zote ana demand furaha. Yeye anahitaji kuona matokeo mazuri uwanjani. That's it. Anaweza akatoka pale uwanjani afu kitu achoongea akakielewa. Lakini next time akienda tena uwanjani matokeo yake mabaya, atasahau, atalalamika. Hiyo ni nature ya mshabiki. Yaani hata mimi hapa najua kwamba kuna process inatakiwa iwepo. Kuna vitu ambavyo vya msingi pia ambavyo lazima tuendelee kuvifanya. Lakini timu yangu ya taifa ikipoteza vibaya uwanjani, nitaumia na pengine ninaweza pia hata nikajisahau na nikalaumu vile vile. And then nikishamaliza lile joto la pale la kulaumu na kuumia, nikishatulia nikikaa chini hivi nitasema lakini inawezekana as a taifa yani hatuko kule. Inawezekana nimewadai tu bure tu wale wachezaji na benchi la ufundi. Then tukienda mechi nyingine, si nishajitambua. Tukienda mechi nyingine tukivurumishwa tena, nitalaumu, nitachukia. Alafu tukishapita hapo nitakaa tena, unajua inatakiwa tufanye. Tunajua nini? Yaani hawa mashabiki hawa muda mwingine tusiwachukue, wanajua nini kinachotakiwa kufanyika. Lakini kwa hali ya kawaida akishapiga ule uzi wake wa Taifa Stars akiingia pale uwanjani, timu ikipoteza mechi, uwezo ukamwambia tu atoke uwanjani ajue, unajua kuna process fulani, ajua kuna hiki hatujafanya hiki, kwa hiyo ni lazima tupate haya matokeo. No, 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 no. Kwanza ataumia kama binadamu jinsi ilivyo, kwa sababu hatuna immune ya kusema tuumie. Utaumia na utalaumu, and then baadaye ndio utaanza kusikiliza saa ya mambo mengine kwamba tunatakiwa tufanye A, B, C, D ili tuondokane na mambo kama haya. Kwa hiyo ile tu human nature tu ya kawaida tu kwamba timu yako ikipoteza uwanjani unasahau kuhusu vitu vyote vya kiufundi, cha kwanza unaanza kuumia.
Labda mimi niongezee hapo, unachokiongea George ni tumeshakiongea mara nyingi.
Unajua mi yes. Endelea.
Yaani hicho unachokiongea sasa hivi. Miaka ya nyuma alivyokuja labda Etienne, alivyokuja Pose, alivyokuja nani, tunaongea hivi hivi. Mpaka sasa hivi tupo katika cycle, unajua eh? Yaani akija kocha mpya tunakuwa tuna hope, alafu mambo yaendi vizuri tunamtimua, anakuja kocha mwingine, tunakuwa tuna hope, mambo yaendi vizuri vile. Kwa hiyo nishangaa tunazunguka katika cycle ambayo mpaka sasa hivi tunashindwa kui break down kutoka na kuangalia tunaendaje mbele. Ukiangalia mfano sasa, kocha ametangazwa, kila mtu amefurahi na hatujui KPI alizopewa kwamba ni kwa ajili ya malengo ya muda mfupi au muda mrefu. Na issue nyingine inayokuja katika malengo ya muda mfupi au muda mrefu yasipotimia, pressure ikiwa kubwa, hata TFF wenyewe wanaingiwa na ile pressure ya nje. Mwisho wa siku wanafanya maamuzi mengine ambayo kocha ataondoka, atakuja mwingine tena, atahitaji muda, atahitaji nini. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi sioni project ambayo tumeiazimia kwamba okay, tunaamua kuishi hapa sisi kama TFF ambao ni wasimamizi wa mpira, tutaishi hapa, mpige kelele, mfanye nini, tunaamua malengo yetu yawe hapa na tutaenda mbele, ila mtakuja kuona matunda baadaye. Lakini pressure ikiwa kubwa tu, vile ambavyo tumeazimia tunaviweka pembeni, tunaleta mwalimu mpya.
TFF pia watahitaji msaada kutoka kwenye vilabu.
Yes. Yeah, anahitaji msaada kutoka kwenye vilabu, kwenye wadau kama sisi, serikali na vitu vingine vingi. Na hivi vyote bidi viungane. Na limekuwa ni kilio cha muda mrefu kwamba viungane viungane, lakini hatuoni connection hivi vitu vyote vikiwa pamoja kuwepeleka soka letu mbele.
Sasa.